Mheshimiwa Sugu, na leo ni mmoja ya wasanii wa hip hop ambaye amepata nafasi ya kutumbuiza ama kutoa burudani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kumbuka hii ni The Dream Concert kutokea hapa Dar es Salaam, itaelekea Dodoma, lakini baada ya Dodoma nimeambiwa pia wataenda Arusha. Nabadilishana mawazo kidogo mawili matatu na wageni waliofika hapa, lakini tunasubiria kwa ajili ya kuweza kuongea naye. Na hii ndio show ya kwanza ya hip hop kuhudhuriwa na rais na viongozi mbalimbali wa kiserikali. So utaona ni utofauti wa show hizi na show zingine. Moja ya kitu ambacho pia kipo katika hii show ni kwamba lazima ualikwe ndio uweze kufika hapa, na tumeona kwamba kumekuwa na watu wengi sana wa serikalini, lakini vile vile wasanii wa hip hop walikuwepo hapa. Okay, tunataka kidogo kuongea na Mheshimiwa Sugu hapa. Tunafahamu kwamba Deiwaka ndio sehemu ambayo Sugu anayewakilisha. Mheshimiwa Sugu, tunakusubiria hapa kidogo. Anaongea na Zuhura Yunus, lakini vile vile tunamuona yupo na Msama Promotion hapo, lakini Zuhura Yunus ni mwandishi nguli, lakini vile vile sasa hivi yuko Ikulu ya Tanzania ama ya Ukubara naweza nikasema hivyo. So wanabadilishana mawili matatu, utaona kwamba Zuhura alishawahi kumhojigi Mheshimiwa Sugu kipindi hicho kama mwandishi wa BBC, lakini leo Zuhura anaongea naye kivingine kabisa. Kumbuka hii hapa ni CFM na C Digital, tuko hapa Serena. Okay, wanaongea mawili okay, hapo wanajaribu kuongea mawili matatu na Mheshimiwa Sugu pamoja na Zuhura Yunus. Tuko Serena hapa kwa ajili ya kushuhudia ama tumeshuhudia tukio kubwa sana usiku huu wa leo ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwepo hapa na zoezi la picha linaendelea. Yes, wapiga picha wanaendelea, lakini vile vile wanahabari wanajaribu nao pia kuweza kupata habari. So ni siku kubwa sana kwa Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa Sugu, japo dakika tatu tu, ni show ya kwanza ya hip hop kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwako umejisikiaje na mwana hip hop wa kwanza kabisa kuweza kuorganize hichi kitu The Dream Concert? Watu wamewaza Dream Concert ilikuwa inawaza nini? Mwaliko wa rais ulikuwaje mpaka leo tunashuhudia tuko na Mama Samia hapa?
Kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais, unajua rais akishasema inakuwa ndio wote sisi kusikiliza. Najisikia furaha, najisikia faraja na najisikia kama hatua nyingine ya mafanikio. Yaani katika historia ya mziki ukiniuliza mafanikio yako ni nini, hili nalo linaenda kuwa mojawapo ya mafanikio. Kumtoa rais Ikulu, kumleta kwenye concert ya hip hop.
Okay, tena ya hip hop.
Hii hajawahi kupata kutokea duniani, kwa sababu hata Obama amehang sana na kina Jay-Z, lakini sio kwa Obama kwenda kwenye concert za kina Jay-Z, bali kuna dhifa Ikulu, atamuita Jay-Z, atamuita Kendrick Lamar, atamuita nani Ikulu, kwenye ratiba za Ikulu. Lakini sio rahisi kutoka White House kwenda Madison Square if like kwenye concert. Haijawahi kutokea. This is the first time. Haijawahi kutokea.
Okay, na baada ya hapa tukitoka tunaelekea mkoa gani? Maana nimesikia Mwanza, sio Dodoma tena.
Dodoma tarehe 18.
Okay, baada ya hapa ni Mwanza.
Mwanza baada
Mwaliko utakuwa ni hivi hivi.
Mwanza ni plan tofauti. Mwanza tunaenda kuongea na vijana vioni, concert usiku. Watu waishi, wapate hela, wapige mziki, wapate hela, maisha yaendelee. Hiki ndio kitu tulichokuwa tunakipigania na hiki ndio kitu ambacho tunaendelea kukipigania mpaka sasa hivi.
Naam.
Seeing young brothers make money.
Kabisa amegusia kwamba kitabu hajapata nafasi ya kukisoma, lakini akaamini kwamba hauwezi kumwangusha. Nataka mwananchi ambaye anatamani kupata nafasi ya kujua kilichopo kwenye kitabu, japo ukurasa hupi ambao unaweza kumtoa usingizini kumweka kwenye mwanga, kama ambavyo rais leo kaiangazia Bongo Flava.
No, kile kitabu ni mwanzo mwisho, ni changamoto kama alivyosema rais. Kuna sehemu kuna huzuni, kuna sehemu kuna raha, kuna sehemu unasisimka, kuna sehemu unakwenda down. Kwa hiyo ndio hivyo, kina kupanda na kushuka. Na do you believe kwamba rais hajui kitabu kina nini ndani mpaka aje no, it cannot be like that.
Okay, moja ya kitu ambacho pia umekifanya ni umezindua bado nipo.
Yeah. Wewe bado upo?
Okay, moja ya kitu ambacho umekifanya ni umezindua kitabu Maisha na Muziki. Mtu anaweza akajiuliza, hii ni kama ngoma pia ya darasa ilikuwa inasema maisha na muziki, kuna baadhi ya mistari. Vitu vingi sana vinatokea kwenye maisha lakini pamoja na muziki. Kitabu chako kimelenga maisha ya Sugu tu kwenye maisha yake na muziki, ama maisha na muziki pia kwa wasanii wengine ambao wanaingia kwenye game ama wapo kwenye game?
Kwanza rekebisha rekodi yako vizuri, na ndio maana tunafanya hivi vitu. Muziki na maisha Ni wimbo wangu mimi kwenye album ya miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo ulitakiwa muulize Darasa ameitoa wapi.
Darasa tutamuuliza ameitoa wapi.
Kwa hiyo sio muziki na maisha ni mojawapo ya classic hits zangu, na mimi kila nyimbo yangu ambayo ilikuwa classic niliamua kuintranslate katika mambo mbalimbali. Unaona kama Deiwaka ilikuwa ni nyimbo yangu hit kwenye album ya Nje ya Bongo, lakini ndio nikachukua neno Deiwaka au ile Deiwaka ndio falsafa ya struggle zangu. I'm always Deiwaka, hata niwe tighter billionaire, lakini ukirudi deep inside mimi na keep ile spirit ya kuendelea kuwa Deiwaka, kwa sababu it makes me feel easy kuwa Deiwaka. Kwa hiyo yeah.
Okay, Deiwaka ni moja ya ngoma ambayo iko kwenye albamu yako eh. Lakini pia Deiwaka ni msemo ambao unatumika sana kwa madereva. Mimi bwana leo ni Deiwaka na vitu kama hivyo. Neno hili limeshawahi kukulipa kwa namna yoyote ile mpaka sasa hivi kutumika na watu?
Inategemeana wewe kama unaweza kulipwa ni kulipwa hela, lakini malipo yote ni kitu kama hiki. Yaani haya hapa ni malipo ya kazi zangu za sanaa. Kuweza kumwalika president kwenye concert yako, hayo ni malipo zaidi ya hela kwa kile unachokifanya, ni reward.
103.3 CFM.